Stella Kawa ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo Tanzania. Anasema ujenzi umeanza tangu Julai 2022, huku msimamizi wa mradi huo kutoka kampuni ya Mohammed Builders, Mhandisi Yusuf Juma Gumbo, akisema mradi huo umefikia asilimia 38.83 ya ujenzi wote na unatarajiwa kukamilika kabla ya muda uliopangwa.
Kwanza, kama tunavyofahamu, Dodoma ni katikati ya Tanzania. Wakala wa Vipimo tuna ofisi Tanzania nzima, lakini hapa ni katikati. Kwa hiyo kutakuwa kuna urahisi wa mawasiliano, upatikanaji wa vitendea kazi kwa wakati, ubadilishanaji uzoefu wa watendaji wa Wakala wa Vipimo, ubadilishanaji wa uzoefu katika ofisi zetu. Na kama tunavyoona Dodoma inakuwa. Dodoma sio ile ya miaka 5 au 10 iliyopita. Kila kitu sasa hivi kipo Dodoma. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa uwepo wa ofisi hii ya makao makuu Dodoma, na katika jengo hili tutakuwa na ofisi ya makao makuu ya Wakala wa Vipimo na pia tutakuwa na ofisi ya mkoa wa Dodoma. Kwa sasa hivi ofisi ya mkoa ipo na pia ofisi ya makao makuu ipo, lakini tuko kwenye ile jengo la Kambarage. Sasa hivi tunajenga hili la kwetu ambalo litakuwa na ghorofa 5. Kwa kweli ni jengo ambalo ni kubwa na litakuwa na vitendea kazi vyetu vingi, zikiwemo kwa mfano test bench za upimaji wa mita za umeme, test bench za upimaji wa mita za maji na vifaa vya namna hiyo. Kwa hiyo ni jengo ambalo tunalisubiri kwa hamu kubwa ili kutekeleza ile azma ya serikali yetu ya kuwa na nchi ya viwanda.
Hadi hapa tulipofikia tupo katika sehemu nzuri tu ya ujenzi, kwani mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 38.83 ya mradi wetu na tunatarajia kumaliza mradi wetu kabla ya muda ambao uliopangwa. Muda uliopangwa kwa mradi wetu ni miezi 30 ambayo ni sawasawa na wiki 130 ambayo inaishia Januari 1 mwaka 2025, lakini kama unavyoona mpaka sasa hivi tushafikia takriban asilimia 40. Kwa hiyo nadhani Mungu akipenda mpaka mwanzoni wa mwaka 2024 tunaweza kuwa tumemaliza jengo letu. Inawezekana kwa sababu ya ufanisi wetu na kujituma katika kazi zetu. Kwa hiyo tunatarajia tukakamilisha kabla ule muda ambao unaotarajiwa. Mradi wetu ni wa bilioni 6.17 na hadi sasa hivi kama mkandarasi tumeshalipwa zaidi ya asilimia 20 ya mradi. Kwa hiyo na hiyo ndio inatusaidia sisi kufanya kazi kwa haraka na Mungu akitujalia tunaweza kukamilisha kabla ya muda uliopangwa.
Mkuu wa wilaya.